Na msikilizaji, ni kukaribishe tena katika sehemu ya pili ya simulizi ya Mkuki wa Moyo. Sehemu ya kwanza tuliishilia pale Mudi alipomwambia mtu wake afunge macho kwa ajili ya kumpatia zawadi. Basi tuendelee katika mwendelezo wa sehemu ya pili. Mudi alimshtukiza na kisi kwa mara nyingine tena, jambo ambalo lilimfanya Ali azidi kuchanganyikiwa zaidi na huba la mpenzi wake. Mudi alichukua boksi na ndani hilo boksi kulikuwa na zawadi ya cheni pamoja na pete iliyosindikizwa na epo. Kabla ya Mudi kumkabidhi kipenzi chake ile zawadi, alimtamkia maneno haya na kusema, Ali kipenzi changu, pete hii ina kiashiria cha upendo ndani yetu, na cheni hii ni nembo ya upendo wetu, lakini epo hili linaashiria umoja ndani yetu pia. Baada ya Mudi kusema maneno yale, aliamua kumkabidhi kipenzi chake ile zawadi, na baada ya hapo waliongozana kwenda kuchukua vitu vya kula na kuelekea nyumbani. Baada ya Mudi kumfikisha kipenzi chake nyumbani, alimuaga na Mudi kuelekea kwao. Baada ya Mudi kufika kwao, waliendelea kuwasiliana. Ali alimthibitishia mpenzi wake kuwa hawezi kumwacha, labda yeye ndo afanye maamuzi ya kumwacha. Basi maisha yaliendelea hivyo hivyo kwa kutiana moyo na faraja. Baada ya kitambo kidogo, majibu ya mitihani yalitoka na Mudi alijikuta akipata nafasi ya kuendelea na masomo kwa kidato cha 5 na cha 6 katika mkoa wa Kigoma. Lakini Alia pia alibahatika kupata nafasi ya kujiunga na chuo kilichopo mkoani Morogoro. Hivyo nafasi za kimasomo ziliwafanya wawili hao kuwa mbalimbali. Japo kabla kila mmoja kwenda katika sehemu aliyopangiwa kimasomo, walizidi kukumbushana wawili hao ni mpaka kufa, watazidi kupendana. Kweli kila mtu sasa alihitajika kwenda katika eneo lake la masomo aliyopangiwa. Maisha yaliendelea kuwa mazuri hata huko shuleni. Japokuwa kulikuwa na hali mbaya ya mawasiliano kutokana na taratibu zilizowekwa katika eneo la shule. Siku moja Ali alikuwa amefunga chuo na kurudi nyumbani kwao kwa uzuri. Mudi alifanikiwa kupata simu na kumpigia kipenzi chake na kuongea mengi sana. Lakini Ali baadaye alimpigia Mudi na kumwambia, Mudi, usiwe unanitafuta nyakati za usiku, kwani hapa sasa hivi niko nyumbani kwa mama, na kwa mama yangu ni mkoani Singida huku. Kwa upande wa Mudi ilikuwa ni wakati mgumu sana kutokana na ratiba ya kimasomo ilikuwa ikimbana nyakati za mchana. Badala yake alikuwa akichati na aliyekuwa rafiki yake wa karibu sana na Alia. Na Mudi alifanya hivi kwa ajili ya kumfikishia kipenzi chake taarifa ya kuwa siku ya Jumamosi atamtafuta, kwani kulikuwa hakuna ratiba yoyote ya kimasomo. Rafiki huyo alijulikana kwa jina la Sofia. E bwana kumbe usichokifahamu ni kama usiku wa giza na kisicho riziki ya kiliki. Ilikuwa ni mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pale ambapo Mudi hakuamini jambo lililomkuta katika kipindi kigumu cha mtihani. Da. Je, ni jambo gani ambalo liliweza kumkuta Mudi katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Basi usikose sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Mkuki wa Moyo. Na aliyekuwa msimulizi wako ni Dr. Jafeti. Asante na bye bye.